Tuombe, Wakamba tuombe,
Wameniambia tuombe, wameniambia tuombe, wameniambia tuombe, wameniambia tuombe, wameniambia tuombe, wameniambia tuombe, wameniambia tuombe, wameniambia tuombe.
Wakisi tuombe, Wanande waombe. Roho ameniambia, Roho ameniambia, Askofu inye muombe.
Mimi naitwa Mary Akatsa. Jina la kazi naitwa Discipline Officer Mama Yo, Mama Afrika Kawangware. Akatambua kanyorosha.
Kanyarore.
Alafu jua kali yeyusha nywele nato.
Natoka.
Akienda mama akimuona anasema amekutana na nani? Watu wanajua tu amekutana na mama yo. Na wahubiri wengi wangenisaidia kazi kama hii, tungekuwa vizuri sana. Sasa huyu anaiba anapelekea mhubiri sadaka. Mimi sitaki sadaka. Mimi nataka roho yake aipaki tu kwa Mungu. Watu wana nanyonganga waone raha.
Mami.
Utawacha ujambazi?
Mami, mami. Ndawacha.
Ngoja tusikie. Utawacha?
Acha ujambazi mami.
Umefanya siku ngapi?
Mimi nimeacha wizi. Miaka kadhaa kadhaa.
Sema mwanangu.
Ameretire. Kama miaka kama 7.
7.
Mimi
Niliacha uwizi.
Ngoja kwanza tusikie bane. Songa mtoto wangu.
Wacha wasikie kazi.
Umenyonga watu miaka ngapi?
Miaka kama 7.
Kwenyu ni wapi?
Kwetu ni Kakamega. Shamakhokho.
Shamakhokho etiriki.
Huyo
Anatoka
kwetu huyu. Hebu ulitoroka shule. Uliacha ukiwa darasa la ngapi?
Class 4. Class 4 niliacha shule.
Ukaacha.
Nikatoka ushago nikakuja huku.
Ukatoroka mama. Na baba.
Na baba.
Na saa hii nikikunyoa utaenda nyumbani wakuone?
Nitaenda nyumbani mami.
Utaingia kanisa yoyote?
Nitaingia mami.
Nina
Vijana wakaa tu hapo.
Mami salamie. Nilimaliza kila kitu. Mami, huyu ni madhetu.
Jambazi.
Mambana hata mimi nataka kunyolewa. Na nipeleke kanisa hata mimi niko kijana.
Azizi.
Si ndio?
Tunataka kanisa.
Mimi nataka ninyolewe kusema kweli. Na nafurahia sana kitu mzee anafanya, anasaidia vijana wanyoe, yaani wakuwe vijana wazuri. Na wenyewe tunataka tumrudie Mungu.
Umeiba miaka ngapi mwanangu?
Mimi madhe yenyewe kuiba nimeiba, siwezi kudanganya ni miaka ngapi.
Miaka
Siwezi kuambia juu yenyewe kuiba.
Ulianza na miaka ngapi?
Nilitoka tu class 8 hapo sando nikaanza.
Ukakataa shule.
Hapo sando nikakataa shule sasa nikaanza sasa kuwa.
Shamba
Mimi najua siwezi kuficha, nakwambia tu kweli.
Sauli ninaonanga.
Mimi yenyewe mimi huiba si uongo.
Na sasa umeamua mamia kunyoe?
Nimeamua. Ndio maana tumesikia tukiwa mbali tukakuja si wenyewe.
Mlisikia mkiwa wapi?
Tumekuja tukiwa mimi huyu na mwingine hapa.
Na kutoa hii si rahisi.
Si rahisi mama.
Kuna kuanga na sheria. Ndio itoe. Sheria gani eleza huyo?
Lazima tuue.
Lazima tunyonge.
Eleza sheria yake, mimi nakueleza injili yangu sasa.
Kuwaibia.
Na wewe ni hata Yesu wakati aliona watapotea aliwaswaga. Akawachanganya vichwa akamwaga vitu. Ndio wakamfuata werevu wakasema, mwalimu ulikuwa unataka tufanye nini? Akawaambia mtaacha kila kitu mbebe msalaba. Lazima nifuate nyayo za Yesu. Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo. Swaga yeye atoke kwa simo.
Lugendo lwange mwami nzimirira nandushihako.